Mambo vipi, ni aje ni aje? Karibu tena kwenye eNEWZ kupitia EastAfricaTV. I hope uko poa, I hope weekend yako ilikuwa safi. Au sio? Asante sana kwa kuangalia eNEWZ kupitia EastAfricaTV. And right now bana, kama unavyojua kwamba mimi unavyoniona nimependeza. Yes, I'm looking good and I know that. Nimependezeshwa na Timeless Saloon ambao wako pande za Sinza Bamaga. Yes, unaweza ukafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Facebook na Twitter kupitia Timeless TZ. Hivyo tu yani. Pia asante sana kwa TTCL ambapo wao ndio wanatupa mashavu mimi pamoja na Sam ya kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani na nje Tanzania. Right, Sami?
Chura chura, another beautiful week, another beautiful Monday. Tunakutana mimi na wewe tena wiki nzima kwa ajili ya mastori kama hayo katika eNEWZ ya EastAfricaTV. Le beef kubwa la wasanii muziki wa dance Tanzania, namzungumzia Muumini na pia Rama, au unaweza kumuita mwenyewe Dogo Rama, limeibuka tena. Unakumbuka le beef lilikuwa noma, walipigana mangumi kinoma. Well, this time Rama na Madongo kwa ajili ya Muumini,
Kama kawa Dogo Rama Tiger, kasi ni moja, tunang'ata tu mng'ao.
na story hiyo tunayo kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV. Lakini pia manager wa msanii wa Singeli, namzungumzia Sholo Mwamba, manager yake ameanza kulalamikia tabia ya msanii wake. Kitu gani kashafanya homeboy?
Sholo Mwamba na mkataba nao wa makaratasi mpaka sasa hivi, lakini naona yeye alivunja makubaliano kiuni.
Stay tuned for that. Lakini pia Mesen Selekta kutoka D Fatality Studios ameanza kusajili vichwa vipya na vikali kwa ajili ya muziki wa Singeli hapa Bongo.
Ambao nilikuwa nao ni Dogo Niga, Dulla Makabila, Majidi Migoma pamoja na Virus.
Can't wait to hear that good music kutoka kwa Mesen Selekta. Mastori yote hayo kwenye eNEWZ ambayo iko powered na TTCL, and it's your boy Sam, niko na Susan, na hii ni time ya kupa mastori yote, right? Ni time ya KKM pia kutoka katika mitandao.
Kwa mitandao, yes.
Una simu ya mkononi, so unafuatilia Twitter, unafuatilia Instagram, unafuatilia Facebook na kote huko, right?
Yeah.
What's trending in Bongo kwa sasa kwenye Instagram ni picha za mwigizaji wa filamu Tanzania, namzungumzia Bond Suleiman akiwa na baby mama wake, au naweza nikasema in and out relationship yao inazidi kutrend Bongo.
Yes.
Ni Wastara na Bond. Awali tulifahamu kwamba Wastara na Bond walikuwa wameachana, lakini this time wamerudi na mahusiano yao yanaonekana yana nguvu kinoma, kwa sababu kila siku tunapata picha mpya ya hawa wapenzi.
Yeah. Yeah.
Hizi ni picha mpya ambazo zina trend kwa sasa Bongo katika KKM. Kama kawaida tunaendelea na KKM, huwa zinakuwa mbili, hiyo ya kwanza na ya pili.
Yo, yo, what's up East Africa? Karibu, sogea, sogea, sogea kamera eNEWZ. Muone mafanikio ya Bongo Flava na huu mziki ambao sisi tunauimba.
Yes. Bana, ya pili KKM siku hiyo pa leo inamhusu msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Baraka the Prince. Wiki iliyopita bana, Baraka the Prince alituonyesha nyumba yake, yes, na akasema kwamba haya ni mafanikio ambayo ameyapata tangu alipoanza muziki mpaka sasa hivi, right Sam? Lakini inasemekana kwamba eti yes, ile nyumba sio ya Baraka the Prince. So ni kiki ama bana, kuna mtu ameposti Instagram na kumshukuru au kumpongeza mamake Naj, ambaye mamake Naj kama tunavyojua kwamba Naj na Baraka ni wapenzi, na wakati anatambulisha nyumba pia alikuwa na Naj, lakini huyo mtu amempongeza mamake Naj kwa kusema kama hongera kwa kazi nzuri mpaka ulipofikia, na akaonyesha picha nyumba ambayo Baraka the Prince alituonyesha juzi kati. So nini ambacho kinaendelea?
Inaweza kawa ni kiki, inaweza kawa labda ni nyumba ambayo amepewa na mamake Najma, we never know, but hizo ndo picha ambazo zina trend kwa sasa, haswa hiyo post kutoka kwa huyo mshikaji ambaye anasema nyumba ni mama yake Najma. Ni KKM kutoka katika mitandao, pia ni time ya Shorts Back, muda huu iko power na TTCL. Tunarudi nyuma na kuangalia katika zile story kubwa za burudani ambazo zimeshawahi kuwa story kubwa zaidi kwenye headlines za entertainment katika siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Ni eNEWZ Short Back, tukirudi zitakuwa ni story kutoka hapa Bongo.
His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs.
Wengi mnamfahamu kama Eminem, lakini jina lake halisi ni Marshall Bruce Mathers. Alizaliwa Oktoba 17 mwaka 1972. Kuzaliwa kwa Eminem haikuwa kitu rahisi, ilikuwa bado kidogo tu mama yake apoteze maisha kutokana na uchungu wa masaa 73. Debbie, mama yake Eminem, akiwa na umri wa miaka 14 tu, alikutana na Bruce, baba yake Eminem, ambaye alikuwa na miaka 18. Debbie alimzaa Eminem akiwa na miaka 17 tu.
I'm sorry, mama, I never meant to hurt you. I never meant to make you cry, but tonight I'm cleaning out my closet.
Utotoni, Eminem alikuwa ni mtoto mpole sana, mwenye aibu na mkimya ambaye alikuwa akionewa sana shuleni. Manyanyaso ambayo pia alimsukuma kuwasilisha hisia zake kupitia kalamu yake kwa kuandika mashairi. Lakini matatizo ya kifamilia pia, ikiwemo umaskini na ulevi wa kupitiliza wa mama yake, vilimkuza zaidi kiakili na kuzidi kutoa ujazo kwa mashairi yake. Eminem alikuwa na uwezo mdogo shuleni, aliishia high school baada ya kurudia grade 9 mara tatu bila mafanikio na kuamua kuacha shule na kujikita kwenye muziki. Eminem alianza safari yake ya muziki mwaka 1992. No matter how bad I am in school, but I'm good in English. Hapo yalizaliwa maisha ya Eminem. Hii ni eNEWZ Short Back. Jamal.
I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand, come take my hand. We'll walk this road together through the storm, whatever weather, cold or warm. Just letting you know that you're not alone.
Yes, tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV na leo story ya kwanza kwenye eNEWZ imechukuliwa na muziki wa dance.
Yes, kama ambavyo unafahamu hii news iko kwenye hip hop, kwenye R&B, lakini pia kwenye dance tupo. Na this time na kurudisha nyuma kidogo, hii ni miongoni mwa beef kubwa ambazo zimeshia kutoka katika muziki wa dance, ilimuhusu Dogo Rama na Muumini, au unaweza kusema Mwinjuma Muumini, wakati wanafanya kazi kwenye bendi moja iliyoitwa Double M, na baadaye Dogo Rama alijitoa na kwenda kuanzisha bendi yake mwenyewe iliyoitwa The Ivory Band. Na kwenye The Ivory Band of course kuna Rama Pentagon na kuna Dogo Rama pia, na kuna wasanii wengine kama wakina Saleh. So nikufahamishe kwamba this time wana rekodi yao mpya inaitwa Mapungufu Yangu, na ukisikiliza hiyo rekodi humo ndani utajua tu kuna baadhi ya mashairi ambayo kama yamemlenga Mwinjuma kama dongo hivi kwamba brother, jinyooshe, jipange, umeshanielewa, tushai kufanya kazi na wewe, sio kama tunakuelewa hivi, angalia usifeli na issue zingine kaa hizo. So kupitia eNEWZ ya EastAfricaTV sisi tunaliendeleza ili beef kwa sababu sisi ndio tulilianzisha ili beef kwenye media. Rama Pentagon anaizungumzia rekodi yao mpya, anaizungumzia Mapungufu Yangu ambayo ni dongo kwa Mwinjuma Muumini.
Mapungufu yangu ndio udhaifu wangu, udhaifu wangu ndio binadamu wangu. Usipokubali mapungufu yangu, kama huwezi kuwa mwenzangu. Ichusufeni badilika ma badilika, tezo teze badilika, chuma chinyango, twende sawa eh. Nawaambia kwamba kwa ujio huu wa mapungufu, mashabiki wetu wametusubiri kwa muda mrefu, na sisi tulikuwa tumekaa kwa muda mrefu tukifikiria jinsi gani ambavyo tunaweza tukaja ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Lakini naambia kwamba Ivory kama Ivory, kwa zawadi hii tuliowaletea Mapungufu Yangu waipokee, kwa sababu ina maadili yote, sebene, zuku, mutwashi, yani chakacha, unaweza ukacheza vyovyote. Umeona? Kwa hiyo hii ni zawadi kwa ajili yao. Hatuna mengi ya kuongea kwa sababu hii nyimbo nimetunga mwenyewe na ni ya kwangu, nimeondoka nayo. Sasa hivi niko ndani ya Ivory kama kawa Dogo Rama Tiger, kazi ni moja, tunang'ata tu. Naam.
Kubali, kubali mapungufu yako. Kubali ni raisi wa kibaba, Rama wa uji, raisi wa mapeni.
Basi tuendelee na hii news on EastAfricaTV, kama ambavyo nimekuambia kwamba kurudisha nyuma kidogo, kama unakumbuka Saleh Kupaza na Amina ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya kazi na Double M Band ya Muumini, lakini baadaye walikuja kutoka kwenye bendi hiyo kutokana na kwamba Amina alikuwa halipwi pesa yake ambayo alikuwa anataka kulipwa, lakini pia hawa ni wapenzi.
Alafu
Kwa hiyo mambo fulani hivi ya mapenzi yakapelekea na wao pia kutoka kwenye hiyo band. Ila swali ambalo lipo kwenye meza ambalo eNEWZ ilitaka kufahamu ni kwamba je, tatizo hilo hilo likitokea kwenye hii bendi mpya ambayo wamehamia ya The Ivory Band, pia napo wataondoka?
Ni nidhamu tu ya mtu na mtu. Nidhamu. Kama nidhamu zenu mbovu, basi hata mahusiano pia yatakuwa mabovu na hamwezi kufanya kazi pamoja. Lakini kama wote mna nidhamu, heshima inaanzia nyumbani mpaka kazini.
Vipi upande huu sasa hivi kuna nidhamu?
Kuna nidhamu sana. Zaidi ya sana.
Okay.
Asante, asante.
Ivory tuna haraka, wanamuziki tujipange, watu waonyeshe uwezo, sio maneno. Viwango vionekane, viwango unafanya nini, mashabiki waamue. Ushindani wetu uwe ni wa faida, mashabiki wa enjoy, wapate radha, usio ushindani wa vita. Mimi naomba na muziki tuwe hivyo, tuwe na ushindani wa vitendo kwa kutoa burudani, iwe ni starehe kwa mashabiki, sio ugomvi. Yeah, hiyo ndio ushauri wangu.
Okay.
Okay, asante sana.
Yeah.
Naomba tukushukuru.
Asante ndugu yangu, asante. Nashukuru eNEWZ, nashukuru EastAfricaTV na radio yake pia. Mnafanya vizuri, asanteni.
Oh yes, tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV na story ya pili leo bana. Yes, inahusu Singeli bana. Singeli bado na yenyewe ina kiki.
Yes, Singeli inazidi kukiki na kama ambavyo ilikuwa Bongo Flava, pia Singeli nao ina matatizo kwa mameneja wao na wasanii wao. Of course, manager G-Mac yeye analalamika au analalamikia tabia ya Sholo Mwamba. Sholo Mwamba ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa katika muziki wa Kisingeli ambao waliweza kutoka na kuhit kinoma mpaka kufanya collabo na the legendary Bongo Flava hip hop star, namzungumzia Professor J.
Nani?
Well, kumbe Sholo Mwamba kuna baadhi ya mambo fulani hivi ambayo tuyafahamu kutoka kwa huyo mshikaji.
Yeah.
Huyo mshikaji maybe au labda hana discipline, na hii ni kwa mujibu wa jamaa ambaye alikuwa anamsimamia. Huyu jamaa alalamika na kusema kwamba wamevunja mkataba wao vibaya, as in eti Sholo Mwamba anasema walisaini mkataba kibaharia, kwa mkataba wenyewe umevunjika pia kibaharia.
Kibaria.
Ila huyu manager ana mambo tofauti kabisa kuhusu huo mkataba na tabia ya Sholo Mwamba kama ambavyo anasema kwenye eNEWZ.
Sholo Mwamba na mkataba nao wa makaratasi mpaka sasa hivi.
Nani shahidi? Nani shahidi wa mkataba?
Wa mwanasheria kabisa mshahidi, hata kama ukitaka nilete makaratasi yanaonekana yeye mwenyewe alisign. Kuna watu ambao wa karibu jirani yake walikuwepo alivyokuwa na sign, na hao wakasaini kwamba Sholo Mwamba sasa hivi yuko katika Makers Entertainment, umeona bwana, na mwanasheria akasaini mkataba toka mwaka jana. Ya nao
Ndugu zake nani ambaye anafahamu makubaliano yenu? Ndugu zake.
ni mtu anaofahamu makubaliano yake vizuri, na mimi namchukulia kama DJ yake ni mshikaji mmoja anaitwa DJ Tito, ambaye ndo anakuwa anatembea tembea naye, ndo anakuwa anampigia pigia sana zile biti zake.
Unawezaje kumsaidia mtu au kufanya naye biashara kubwa kama hiyo pasipokuwa na ndugu zake labda hivi?
Ya, mbona ndo maana nikasema mwanzo, nikasema kwamba toka hata maana Sholo Mwamba aliondoka kabla hajatengeneza ile kazi au vipi bwana? Umeona? Na mimi ile kitu muziki wa Singeli mimi nilikuwa naupenda tu. Umeona bwana? Sio kwamba nilikuwa hata nimechungulia sana katika hela. Umeona? Mimi nilikuwa naupenda tu, ndio maana nikamuita bwana Manifongo Sholo Mwamba. Ni labda katika muziki ndio mnaonekana mko juu. Umeona, tufanyeni kazi. Lakini Sholo akakosa discipline, Manifongo akapata discipline kwenye kampuni, ndio maana unamuona Manifongo yuko hapo alipo. Na bado niko naye Manifongo anakimbiza vizuri.
Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu.
Lakini naona yeye alivunja makubaliano kiuni. Yeye mwenyewe anasema bro bwana, sisi tumeondoka kwako kibaharia. Umeona bwana? Kwa hiyo makubaliano wao walivunja kibaharia kama wanavyosema wao.
Na mkataba nao ulikuwa kibaharia.
Mkataba ulikuwa si wa kibaharia, maana tungekuwa tunafanya mambo kibaharia, umuziki usingefika hapa ulipo. Umeona? Mkataba ulikuwa umefuata conditions zote za kimikataba. Lakini hao au yeye, maana anasema wao, maana yeye na DJ wake au vipi? Lakini yeye aliondoka kibaharia.
Vipi mzee wa kazi meseni, acha kuzima mziki, weka tucheze singeli baria. Mama jamani.
Cha kutegemea sasa hivi kutoka kwa Manifongo ni kazi nzuri, show show au vipi bwana? Na nataka kumtegemea kwamba Manifongo ataenda level za kimataifa au ngazi za kimataifa siku sio nyingi, kutokana na Manifongo ni mtu wa kazi, anajua kutunga mziki, anajua kuimba mziki, umeona, na ana discipline katika kazi. Kwa hiyo tunategemea kumuona Manifongo kimataifa sio siku sio nyingi.
Oh, Sholo Mwamba hana discipline.
Naweza nikasema hivyo.
Sholo Mwamba ni?
Hana discipline.
Unasema?
Hana discipline.
Nani?
Huyo huyo uliomtaja hapo. Haujui mimi sitaki kuongelea sana sababu nakuwa nampa mtu kiki ambao mtu kwanza unavyonikumbusha mambo ya Sholo Mwamba anakuwa kama ananichanganya tu, si unajua. Nilishamwandikia barua ya kutaka katika kupata mavideo yangu. Gharama zangu na za muda ni kama milioni 42 hivi tuseme.
Basi endelea na eNEWZ ambayo iko power na TTCL Generation T Soul, wana kizazi chao kipya kwa sasa ambacho ni kizazi kinachojituma zaidi kwenye kazi. Unaweza kupata SIM card ya TTCL kwa shilingi 3000 tu, inakuja na 3GB kwenye simu yako. Muda huo unaweza kutembelea www.ttcl.co.tz ili uweze kujiunga na T-TV na kuangalia TV kwa shilingi 3000 kwa wiki, shilingi 8000 kwa mwezi mzima na shilingi 800 kwa siku nzima.
Yeah. Tuesday. Zima.
Hizo ni TV kutoka Bongo na nje ya Bongo pia. Mesen Selekta kupitia record label yake ya D Fatality Studio Ameanza kusajili vichwa vipya kwa ajili ya muziki wa Kisingeli akiwa ni miongoni mwa producers wanaoaminika kuwa wana uwezo mkubwa wa kutengeneza muziki wa Singeli hapa Bongo.
Mimi niliweka nafasi yangu mimi kama mimi Mason pamoja na timu yangu kuweza kwanza kusupport muziki ufike mahala. Kwa hiyo na wasanii wa lebo ambao nao mimi nimewachukua, ambao nakimbizana nao pia, na bado tunaendelea kukusanya wasanii wengine ambao tunaona watakuwa na level, wote wana vipaji ila level ambao sisi tunaitaka kidogo. Ambao nilikuwa nao ni Dogo Niga, Dulla Makabila, Majidi Migoma pamoja na Virus. Ndio tuko nao, tunakimbia nao, na lebo yao ya muziki wa Singeli inaitwa Toka Zamani. Toka Zamani Music ndio lebo ya Singeli ambao tuko nayo. Yeah.
Ipo chini ya Difatality au inakuwaje?
Yeah, hiyo lebo iko chini ya Mason Selector kwa sababu Difatality, Team Selector Gang, Test Gang pamoja na hiyo Toka Zamani ni zote mimi ndo CEO. Kwa hiyo zote ziko chini yangu mimi na zi control mimi, ingawa kila moja ina viongozi wake na management yake. Wanaongozwa na watu ambao wapo katika hizo vitu.
Okay, labda tutegemee pia na wanaoangalia sasa hivi kama wanapenda kushiriki kwenye miziki ya Kisingeli kama hiyo, nafasi ziko wazi, yani mtu ana kipaji anaweza kukuona ili uweze kufanya kazi.
Yeah, inawezekana. Akija katika studio za Difatality Music hapa kuna uongozi atakutana nao. Inawezekana ni kwa 100% kwa sababu sisi, mimi nadhani katika muziki wa Tanzania ni producers wachache sana ambao wanaweza kuwatengeneza wasanii na kuwatoa kwa mastaa. Mtu wa kwanza mimi namappreciate sana P-Funk Majani kwa sababu katika muziki wa historia yeye alikuwa na wasanii wengi, wengi wametokea sana kwake. Kwa hiyo na mimi napenda kile kitu, ndio maana kuanzia zamani nilikuwa nafanya kwa kitu. Kwa hiyo napokea kwa 100% wasanii wa Singeli, wawe wa kiume au wa jamii ya kike, wote nawapokea kwa, yani mimi na timu yangu tunawapokea kwa mikono.
Yes, nani ambaye amechechetuliwa leo kwenye cheche? Bana, leo tuko na mtu mzima Young Dee, Young Dar es Salaam ambao tumetima mpaka mtaani kwake. Yes, mcheck na wadau jinsi gani wape cheche tu huko ndani. Cheche.
Kile kitu nataka nilipata ndo ilivyokuwa, so hakuna utata, kozi utata na tatua. Nimezaliwa kwa mjanja na hivyo ndo nilivyokuwa, so hata ukiwa umekwama jifanye unanijua. Basi ongea kagazeti, mimi sijali, we ongea, mwisho siku usomeki umepotea. Hell yeah.
Yaani msanii Young Dee namuona kama msanii ni mcheshi. Yaani kila nikimuona, yani nilikuwa simuoni, lakini nilipomuona Young Dee sikutegemea kama ndo yeye. Manake kimuona kutana naye barabarani anafurahisha, anachekesha. Yaani namsifu sana.
Fair, so kwamba sio kusema kwamba ni friendly sana, so ni fair ni kwa sababu anaweza kuwa friendly muda mwingine anapokuwa na steam zake, kwa sababu ni mwanamuziki. Anaweza kuwa na stress kutoka kwenye show za nani. Kwa hiyo yuko fair, yani yuko friendly, so friendly lakini yuko fair.
Ni mtu ambaye yani akitoka nani getini pale ni mtu tu wa kutoka. Sometime anakupa hai, sometime akupi hai. Kwa hiyo ndo kama hivyo yani.
Kama shabiki actually naweza kusema natakiwa nimwambie kwamba kaa jamii, jaribu kujua kama vitu gani unakosea, kwa sababu ni kama yeye msanii kama Young Dee alikuwa amepitia rough moment muda mfupi hapa. Kwa hiyo anatakiwa ajue kwamba anapotoka kwenye rough moment anakaje tena kwenye stage, yani anakaje kwenye ile community yake mpya ambayo yani wanataka kumsikiliza. Hiko ndo point nzima.
Kikubwa kwanza kingine kwamba ni mtu ambaye kwamba anakuja sana dukani kunungisha hapa, kununua vitu. Ni mtu ambaye haangalii kwamba sehemu fulani kanunue kwa vile superstar basi akanunue sehemu duka zuri, popote pale ananunua anachokitaka.
Kitu kikubwa ambacho mimi ningependa Young Dee akiongeze ni kukaa au kupata muda mwingi wa kuongea na baadhi ya vijana hapa mtaani, kuunda magrupu, kuanzisha kitu fulani ambacho kitakuwa amazing kwa jamii, kwa sababu mimi kama mimi natamani kuwa kama yeye, lakini sijui njia gani alizopitia. Kwa hiyo kikubwa ningependa aongeze muda kukaa na sisi, kwa sababu sometimes tunamuona anaenda dukani, tunamuona shughuli nyingi anazifanya.
Kama ni msanii lazima uwe kioo cha jamii. At the end of the day kwamba sisi ndio tunamwangaliaga video, kwa sababu mimi ndo download nyimbo zake, mimi ndo nakaa YouTube kuangalia video zake, kwa sababu hata anatoa video mimi ndo naangalia. Lazima ukae na watu wafahamu kwamba hawa watu wanahitaji kitu gani. Huwezi kukaa from nowhere ukadream, hata kama una manager, lakini end of the day wale managers lazima waangalie watu wananchi wanasema nini.
Kiwa mchafu nani atani sitiri, mimi na shida zangu nitaonekana kama Chizi. Usijamini unapokuwa na mimi, nipe dili uone navyokili. Naitwa Young Da Mili Mili, najiamini paka rapa Young Dar es Salaam ndio mimi, kila kitu ni ujanja ujanja.
Oh yes, asante sana kwa time yako na kuangalia eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Kumbuka kwamba tulikuwa powered na TTCL. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunifanya nywele zangu kama unavyooniona. Yaani leo, yani hatari kabisa. Asante sana kwa unaweza ukafollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Yes, wako pande za Sinza Bamaga, unaweza ukatimba pale ukapata vitu vyako ukapendeza kama mimi, alafu inakuwa fresh. Yeah.
Yeah, that's what's up. Yo, kama vipi? Endelea kutufuatilia air day time kama hii kwenye eNEWZ and we out. Ni time ya Hala 5, zile picha na zile video ambao umetuma ukiwapa shout out washikaji zako kwa ajili ya Hala 5 unazitazama right now. Endelea kuwa na moyo huo huo wa kutuma picha kwa sababu any day unaweza kujiona kwenye TV and you be like, yo.
Siwezi kuimba, nipe hela.
Sio unandis tu na kwenye show unapigwa na mawe, mi mtaa umenipa nyota hata nkirap kisandawe, yani ng'o, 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 lazima upagawe.
Yo, as usual, Hala 5 ndo waga inamaliza hii show. Naitwa Said Hamis wa Shy Town. Hala 5 kwa baba na mama yangu akiwa Shy. Hala 5. Hello EATV, Tibu Ambrose hapa nawakilisha Tanga Raha. Frank Bozo Nzega alongside mdogo wangu Simeon Boaz. Tunaangalia eNEWZ macheche kama kawa. Hala 5 so zinakuwa zimeisha. Ili na wewe kesho ng'ae kwenye kideo, fanya kutuma picha kupitia enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hiyo hapo chini. Alafu kesho itakuwa goody goody kwako. Nite Jamal. Hala 5 yo.
eNEWZ.